Nani?
Hatuna ubaya.
Nyinyi ni kina nani?
Hatuna ubaya.
Mnafanya nini huku?
Hatuna ubaya afande. Hatuna ubaya, hatuna ubaya.
Acha, wo.
Sisi.
Lazima mkule kiapo ama tumaliziane hapa hapa.
My brother, hapa lazima tufanye kitu.
Piga risasi. Piga risasi.
Vile huyu hao wanasema familia ya Rashidi, vile huyu amevuliwa nini kofia, naona kidogo ni kama yafanana na Rashid. Sasa mimi naona hivi ni kama ambaye alinani amemtafuta huyu mwenzake, wakachukua nguo za Rashid wakajifanya ni maaskari, wakuja wafanye nini, wamtafutie brother yake justice. Haya, wenyewe kwa sababu sasa si maaskari, ni waoga. Unaona wamepigishwa magoti hapo, wanatii wenyewe, yani ni waoga kama nini, wameogopa hata wananyang'anywa simu. Ofisa gani atakubali kupeana simu yake hata kama ndio nini? Hawajakuliwa wakali, lakini wameogopa, wamepeana masimu mpaka wakapeana zote. Haya, kufika kule kwa kukula kiapo huko sasa ndio wamekaa wakaangalia wakapangana hapo, wasema oh, hapa mpaka tufanye kitu. Hapo ndio watu damu ilikuwa inachemuka, nasema leo hapa Mungu anajibia maombi hapa sasa, mtu naye leo afanywe nini? Wafanyiwe hiyo kitu, kwa sababu tuliomba Mungu aexpose watu wako wenye wako too linked kwa hii nani, hii mission ya chorea hii, na wale ambao wanakuja na in the name of kudanganya, sijui hao ni mtu wa nani, sijui amekuja kutafuta nani mtu wake hivyo. Mungu awa expose. Sasa ona vile wajamaa wametoka mbio, yani wametoka mbio jamani, wamekoswa kidogo. Huyu mmoja amekoswa kidogo na ameogopa, anasema alikula kiapo kitambo, hawezi kubali kula kiapo ingine. Na wallahi wametumia akili, manaka wangekula hiyo kiapo. Wakina Shampe usema ukishaingia huko huwezi toka. Tuliona Elvis akimtoa nani, akimtoa Mofa, akisema Mofa, shukuru tumekutoa huku, huku mtu akiingia huwa atoki akiwa hai. Sasa hawa pia wamekaa wakafikiria, wakaona we hapa ni mguu wangu niponye, ni mguu wangu niponye. Sasa kwa sababu mi najua, hata mi nashangaa tena, kuna mahali pengine wamesemaje, wamesema hawataki, wamekuja huko wasaidiwe, hawataki hata serikali ijue, hawataki hata serikali ijue, na hawataki hata serikali ijue wako huko. Kwa nini wanaogopa? Kama ni kitu legit, kama ni ukweli kabisa, ni wa ndugu zake ama wako kwanza, kama hao ni maofisa, kwa nini iwashinde mpaka iwe sasa wanataka goons ndio wawasaidie? Jamani watu wangu, haya ni makubwa, madogo yana afadhali. Hata sina la kusema zaidi. Yaani mimi nimeshangaa vile wanavyopigishwa magoti, vile wanainua mikono wanatii wenyewe, na vile ambavyo wametoka nduki, wanapeana hata masimu, hawaogopi. Yaani wanaogopa, yaani nini, wanaogopa wenyewe, hawataki kukuwa na ile nguvu zile. Ofisa anasema simu yangu huwezi chukua, hauwezi chukua simu yangu, wanakimbia. Haya, wanajifanya umebeba Romeo hapo, wamewekanishwa chini hapo, mbona Romeo yao hawajaitoa wafanye nao vile? Ni manguo tu wamepata, kama vile Shampe pia alipata nguo, kama vile Shampe pia alikuwa na hiyo yake. Alafu sasa Shampe alikuwa anatuambia hiyo nani hiyo, kile kijitambara wanajifunga kwa kichwa kina cheo na ndio cha kukula kiapo nacho. Sasa Shampe ndio ukasikia hapo hata akisema hiki nini hiki kitambara, mkisema ati niki Freddy akisema akichome, akasema hiki ukichoma ndio sitakupeleka, maana yake hii ndio cheo changu hichi. Sasa huyu pia mmemuona, ama vile Shampe ametuambia Chorea ametoka yofanya mambo yake kivyake, huyu ndio amemreplace ama nini? We, tutaendelea kujua. Mungu ataendelea kutuexpose tukianza kujua fulani ndio nani, fulani ndio nani, fulani ndio nani, maanake hayo ndio maombi yetu. Ni sawa, Mungu asaidie tu hii mambo iko sawa vile tunavyoendelea kuomba, na muwe na usiku mwema. Na jamani, si mnaona vile huyu anaongelelea kuhusu Dave vibaya, tuzidi kumwombea jamani, tuzidi kumtia kwa maombi, tuzidi kumtia kwa maombi. Mlale salama na Mungu awalinde, nawapenda sana. Kindly just subscribe, ulike tu, usubscribe. Support me by subscribing and liking, na ucomment pale chini uniambie pia wewe umeona nini, na mlale salama, nawapenda.